Tabora, karibu Toronto.
Kilimo chetu kwa asilimia kubwa tunategemea mvua. Kwa hiyo hata kama umepanda mbegu bora, lakini usipozingatia vipimo, maana yake uzalishaji hautakuwa na tija ile inayostahili. Lakini tukiwa na tunazingatia vipimo, maana yake tutakuwa na idadi ya mimea inayotarajiwa, na ukiwa na idadi ya mimea mingi shambani kwa vipimo vile tunavyoambiwa, matokeo yake ni kwamba uzalishaji utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kama ni mahindi tunatarajia kupata gunia 30 kwa ekari. Hatuwezi kufikia gunia 30 kama hatutazingatia vipimo. Kama alizeti tunasema mbegu tuliyopanda kwa mfano tunasema records inatoa gunia 16 mpaka 20 kwa ekari. Kama hatukuzingatia vipimo, maana yake hatutaweza kupata gunia hizo, kwa sababu idadi ya mimea iliyopandwa haikuzingatia vile vipimo na kupata idadi ile ambayo ingeweza kuzalisha gunia hizo 18 mpaka 20 au gunia 25 mpaka 30 kwa upande wa mahindi. Lakini swala zima la matumizi ya pembejeo kwa ujumla wake, kwa maana ya mbolea, kwa maana ya viuadudu au viuatilifu kwa ajili ya kupambana na wadudu wasumbufu, nayo pia imekuwa changamoto, na serikali imefanya jitihada katika hili kwa kutoa mbolea ya ruzuku. Tunakumbuka msimu wa kilimo wa 21/22 mbolea ilifikia mpaka mfuko wa kilo 50 120,000 hadi 30, swala ambalo kwa mkulima wa kawaida ilikuwa ni changamoto. Na kwa sababu tumekuwa na matumizi hayo na ardhi imekuwa ikitumika pasipokuwa na kuifanya iweze kuwa na rutuba vile vile, matokeo yake ni kwamba rutuba inaendelea kupungua, na ili kuweza kuweka uzalishaji wenye tija na lazima tuweze kutumia mbolea, lakini matumizi ya mbolea bado ni madogo. Nimeshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, umelitoa angalizo kwamba hizi mbolea za viwandani wakati mwingine zinaharibu afya ya udongo, lakini hii ni kwa sababu labda ya kutokuwa na matumizi sahihi. Lakini tukifuata matumizi sahihi ya hizo mbolea, nadhani inaenda kutibu kile ambacho kinazungumzwa. Lakini angalizo ni hiyo kuwa na zile mbolea zetu za asili ambazo ni organic, ili tuweze kuweza kurutubisha udongo wetu na kuweza kuimarisha au kuhifadhi ile afya ya udongo. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu sana kuweza kuyazingatia, lakini sisi kama mtandao wa vikundi hivi ambao tunafahamu haya, tunaambiwa haya, tunaelekezwa haya, tukienda kuanza kuyafanya sisi na kubadilisha mtazamo au kubadilisha ile tunasema mindset zetu na kuondokana na kile kilimo cha mazoea na kwenda kwenye kilimo cha kisasa au kilimo bora, kwa kuhakikisha kwamba tunatumia pembejeo sahihi, tunalima kwa wakati, tunahakikisha kwamba tunazingatia zile sheria zote au taratibu zote au zile kanuni bora za kilimo, tutaenda kuzalisha kwa tija. Na sasa hivi tunasema kwamba kilimo ni biashara, na ili kiwe kilimo ni biashara lazima uzalishe kwa tija. Usipozalisha kwa tija, maana yake kama ni swala unalima mahindi utapata gunia 5 tu ambazo hizo zitatumika tu kwa ajili ya chakula cha familia. Hautaweza kuvuka na kuingia kwenye level ya biashara, maana ukiuza katika hizo gunia 5 tayari umeleta athari ya upungufu wa chakula kwenye familia yako. Lakini ukizingatia kanuni bora za kilimo, maana yake kwenye ekari moja ya mahindi unaweza ukapata gunia 25 mpaka 30, na wewe kama matumizi yako ni gunia 5 au 10, maana yake hii ziada utaenda kufanya biashara, utauza na ile fedha itakusaidia kuweza kuboresha maisha yako katika familia, lakini pia kukuza uchumi wa maeneo ambayo tunaishi na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kilimo au sekta ya kilimo ni muhimu sana, lakini bado tunayo changamoto kubwa ya kutoa elimu kwa wakulima wetu, kuendelea kuwaelimisha kuenda kwenye kilimo bora, kilimo cha kufuata zile kanuni bora, ili tuweze kuzalisha kwa tija. Tunapozalisha mbegu, basi tuhakikishe tunafuata zile sheria na taratibu kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora, lakini pia tusisahau mbegu zetu za asili. Nalo hili ni muhimu sana. Nimepita kwenye maonesho pale, nimejaribu kuangalia na kuona mbegu ambazo tuna vikundi, kila kikundi inaonyesha kwamba tunazalisha alizeti, tunazalisha mtama, tunazalisha maharage. Kwa hiyo tuendelee pia kuona namna ya kuziboresha mbegu zetu za asili ili zisije zikapotea.
Kama ni mahindi, yale mahindi ya asili yameshaanza kupotea. Si ni maboga, mpaka sasa hivi unakuta hata maboga ukijaribu unachagua boga unakuta boga hadi halina ile ladha ya yale maboga yetu ya asili tuliyokuwa tunakula. Boga ambalo ulikuwa hauhitaji kuongeza vikorombozo vyovyote, unachemsha tu, unaweka na chumvi, unakula, unaisikia ladha ya boga au unasikia ladha ya kiazi kitamu. Mimi nakumbuka tuko wadogo tulikuwa na bibi yetu jirani analima viazi. Kwa hiyo akichimba vile vikubwa vikubwa vile akaenda kuuza vile vidogo vidogo vile anatupa sisi tuvichemshe. Tunachofanya ni kuosha tu na kukata tu huku mwanzoni na mwishoni ile mizizi, alafu unavichemsha na maganda yake. Lakini ukiviweka kwenye sahani ukimenya, lile ganda linamenyeka lenyewe linatoka. Lakini jaribu kiazi cha sasa hivi. Kinamenyeka hivyo? Kwa nini? Kwa hiyo naona kwamba zile mbegu zetu za asili zinaanza kupoteza ubora wake. Kwa hiyo kupitia vikundi hivi mimi niwape hiyo changamoto kuhakikisha tunazilinda kwa hali na mali na nguvu zote mbegu zetu za asili. Na hizi tunazilindaje? Wataalamu wapo, watatuelekeza na sisi tuweze kuona namna ya kuweza kulinda hizo mbegu zetu za asili, ili mkulima huyu aweze kupata tija na kunufaika, asiuze mazao yakiwa shambani. Tunaendelea kupiga kelele kwamba mkulima ana hali duni, mkulima, lakini wakati mwingine hali duni hii inatokana na mkulima huyu kuuza mazao yakiwa shambani, lakini kumbe anaweza akavuna akahifadhi au akauza kidogo tu kwa ajili ya kujikimu kwa kipindi kile tunasubiri soko liwe juu zaidi ili aweze kuuza kwa tija zaidi, kwa sababu huyu mkulima gharama ya kuzalisha hayo mazao unaweza kukuta kwamba ni kubwa zaidi ya kile anachokipata anapoenda kuuza, kwa sababu ya kushindwa kuhifadhi ili kusubiria soko liwe na hali bora zaidi aweze kuuza kwa tija na kuweza kurudisha zile gharama alizozitumia katika uzalishaji.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.